Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga bwana, nimeanguka mpaka Wasafi hapa media kuzungumza na Ricardo Momo, Mali Mzingizi, Nzi, kiungo wa zamani. Anamupa afu anamunyang'anya.
Hiyo ndo zangu.
Mambo vipi mtaalamu?
Mdengenge na sera hii nasogea mwenyewe. Kiungo lazima kidogo upunguze gap. Sio kwa mgumu kama mkate wa Zanzibar. Unajua mkate wa Zanzibar? Boflo migumu. Kiungo kidogo atakiwa at least kuna kati unatoa ukiona sasa haiwezekani unasogea mwenyewe. Hiyo ndio raha ya kiungo. Hiyo maana yake inaitwa kupunguza gap. Faida ya kupunguza gap, unawapunguza wapinzani ili kumrahisishia kazi mastriker zako. Sometimes unapopunguza gap, saa nyingine unakuta ndio inapatikana ile 3 against 2, 2 against 2 inapatikana ile. Kwa striker anafanya kazi ya urahisi zaidi. Kama mfano goli la ngapi ile goli la pili la nani la Yanga. Aziz Ki kapunguza gap. Kauchukua kwa Baka katikati, afu akasogea kidogo kapunguza gap. Kupunguza gap afu akatuliza akili. Akamwona Nzengeli yule afu akamwambia haya.
Kipindi cha kwanza tunaona game ili balance na ilitoka moja moja, lakini kipindi cha pili tunaona mnyama alikutana na maafa makubwa sana. Kitu gani ambacho kiufundi kilitokea katika ule mchezo kwa namna ambavyo wewe ulitazama ule mchezo?
Unajua football ni mchezo wa nyakati. Na nyakati za sasa hivi kwenye mpira ukiangalia vitu ambavyo vinapewa kipaumbele sana, cha kwanza kabisa sasa hivi ni energy, yani nguvu. Hata ukiona player ambaye anacheza kwa muda mrefu kama kina Cristiano Ronaldo, wakina Lionel Messi, ukiona hawa basi kwenye maisha yao kuna baadhi ya mambo wameamua kuachana nayo. Yaani lazima uache vitu vingi kweli nje ya mpira ili uweze kudumu muda mrefu. Ila ukiwa naishi ndani na nje ni same same, basi hautofika muda tu football itakusaliti. Yaani umri utakusaliti. Kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa tofauti na zamani kwamba talent ndio inazungumza. Sasa hivi maelekezo ndio yanamata zaidi. Ndio maana anaweza kaja mwalimu ukamshangaa anasema nyinyi ambaye mnamuona fundi, yeye akasema simhitaji kwa aina yake na yeye anayotaka mpira ucheze. Sasa ukitazama Simba Sports Club kichwa ghalimu juzi, kwanza ubora wa Yanga. Ubora wa Yanga, pili yaani kwa sababu ubora maana yake na quality ile ya Yanga. Alafu tatu energy. Unajua unaposema energy, labda nikufahamishe vizuri. Tumwangalie Stephane Aziz Ki ana miaka 27. Bado yupo katika mfumo wa kimpira bado. Hata kimkataba bado anaweza kupata miaka 5. Sawa mzuri eh? Ukija safu ya washambuliaji, Kennedy Musonda miaka 25. Max Nzengeli 23. Pacome 26. Mudathir Yahya ndio umu anasema. Hiyo nakutajia hapa sport. Hii ni hapa sport. Mudathir Yahya anasema 25. Unakuja kwa yao yao 26. Lomalisa ndio wanasema sio 33, sio 32, kitu kama hicho. Pamoja na Khalid Aucho. Baka sio 20 na kitu. Nani Jobu 20 na kitu. Diarra pia na 20 na kitu. Kwa hiyo ni group la vijana lenye quality. Kwa hiyo energy yake inakuwa ni tofauti. Alafu hilo group la vijana ambalo alikutumika sana kwenye mafanikio ya klabu. Kwa sababu Yanga mpaka toka waanze ubora wao, huu ni msimu wa tatu wanakwenda. Msimu wa kwanza bingwa wa ligi, msimu wa pili bingwa wa ligi na amefika finali. Na asilimia kubwa ambao waliwafanikisha Yanga mpaka kupata mafanikio wengi hawapo. Kwa na maigizo mapya ambayo hajafanikiwa na klabu yao. Mfano kama Pacome hana ubingwa wa ligi wala FA yao yao. Yaani wote ni maigizo mapya Nzengeli. Kwa wana kiu, wana umri mdogo, Kiu na wana uchu na ana quality.
Uchu.
Kwa lazima watakupa kile ambacho wewe mwalimu unachokitaka kukifanya. Unifahamu vizuri? Ukija sasa kwa upande wa Simba Sports Club, sio kama ni wanachezaji wabovu, watu wafahamu vizuri. Wana wachezaji wazuri tu. Sasa kuwa na wachezaji wazuri ni kitu kingine na kufanya kuwa ni timu ni jambo lingine. Timu ni maelekezo ya mwalimu vile anavyotaka wewe ucheze. Uzuri ni jambo lingine. Ni sawa na kuwa na mke mzuri kitu kingine na kuwa na mke bora ni jambo vitu tofauti. Cheva mzuri. Sasa Simba ukitazama wachezaji wake wengi waliokuwa nao ambao ni tegemezi. Kwanza ni kuanzia 30 na 30 yenyewe tuiangalie ni 30 ipi? 30 ambayo wamecheza kwa jasho na damu kwa kipindi kirefu.
Toka 2018 hao naona Simba hawa Kapombe, Shabalala sio wabovu, nifahamu vizuri, wachezaji wazuri bado wana quality. Kapombe, Shabalala, nakuja hapa labda at least ukuta wao Varane na nanili si sana na Chemalon. Katikati Kanuti aliingia kidogo si sana, huu nafikiri msimu wa tatu nakwenda. Ngoma mpya haina shida, lakini pia tegemea na huyo mpya nimchukua pia huko alipotoka akatumikaje. Simuelewa vizuri na ana umri gani? Ngoma mpya. Kibu ndo naye hajapitia ile kama ile Simba ambayo tunaifahamu sisi. Chama, Saido hakucheza Simba kwa mafanikio makubwa, lakini alipotoka mpaka kufika pale Simba akuja labda kina Boko kina nani, kwa wengi unakuta tayari eji yao imesogea, na waliokuja nao eji zao nao zimesogea, na walikuja nao huko walipotoka nao wamefanya sana kazi kubwa. Mfano kama Ngoma katoka AS Vita kapiga mtimu AS Vita, akatoka hapo akaenda Raja Casablanca, kakaa misimu takriban minne, kapa mpaka ubingwa wa Confederation Raja Casablanca. Kwanza alipofika tu Raja alivunjika mguu, alikaa miezi 6. Baada hapo akaitumikia Raja ile ndani ya misimu minne, sababu ilikuwa 2018 ile na 19 anaanza Raja mpaka 2020 na nafikiri msimu ulioisha ule ndo akaja Al Hilal ya Sudan, ndo anajiunga na Simba Sports Club. Saido alikuwa Ulaya, kakitimua Ulaya kote unapoona huko, katoka Ulaya akarudi Burundi, Burundi Yanga, Yanga Simba. Mfahamu vizuri eh?
Kula pension.
Sio kama mchezaji mbovu, nifahamu vizuri, ila kuna kitu inaitwa energy, nguvu. Sasa ile energy, kuna game zipo hautaweza kuona kwa sababu inakuwa ni quality inaamua. Kuna game yani ubora wako utaamua, ila kuna game haiamui quality peke yake, inaamua kila kitu, yani quality, nguvu, umri, kila kitu inaamua. Na ndio maana hata zile timu bora duniani ziangalie, tamati yao huwa inafika pale mechi ngumu inapofika, si ndio? Hata Brazil imefika na Ujerumani zile saba zile, ndio na yeye jamani, hatuna timu sasa, wakaamua kuanza upya, wakina Coutinho nani ndio wakaanza na vijana wadogo, baada ya kuona sasa sasa wakina David Luiz yote tupumzikeni, umri ushaenda, wakaamua kuanza upya baada ya zile saba na nani na Ujerumani. Hakuna timu ambayo ilikuwa bora ikaanza ikajipanga kwa timu ndogo ndogo, lazima utakutana na mshtuko mmoja wa kishindo pu, unaona mimi kumbe siko vizuri, yani unashtuliwa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hataweza ushindani katika ligi, watakuwa na ushindani katika ligi, ila kuna zile mechi ambazo wewe unataraji kutoka kwao hautopata kutokana na hicho nilichokwambia. Sasa ndio juzi kilichotokea Simba mpaka anakutana na Yanga kacheza mechi takriban kama mbili tafu na Al Ahly Sheikh, na ukiangalia Simba kwa muda mwingi anazuia kuliko kushambulia. Kwa hiyo zile game huwezi kuelewa kama una akili ya kimpira, unatumia nguvu nyingi. Sasa wakati unatumia zile nguvu nyingi, inategemea una umri wa miaka mingapi, sababu kuna umri hata ukitumia nguvu bado ipo ndani yako. Wewe kijana ushaelewa, kuna wakati ukitembea na mtoto mzuri ukiwa mdogo, ukimaliza tu hapo hapo ngoma inaanza, lazima kitu chomeke 5G. Lakini kuna umri ukifika utapiga sana story. Unaelewa vizuri eh? Story zitakuwa nyingi sana, mianzi zangu si mchezo. Nafikiri utasema sana watu. Ndio ujue kae sawa. Ndio katika masaa 24 unaondoka na kamba mbili. Kati zamani saa 24 hata saba. Umeona tofauti hapo? Huo ndio umri. Sasa na mpira na jambo ni vile vile. Sababu ni kitu ambacho unatumia energy, nguvu. Sasa ukicheza game tough, ukatumia nguvu nyingi. Alafu sasa kwa bahati mbaya ikaja game nyingine mbele. Ile game haikuwa tough. Lakini ilikuwa tough kutokana na kile ambacho hadi kama ulifuatilia mechi ya Simba na EF, pale ndio wangepata somo. Benjamin Mkapa 2-1 Simba anashinda, lakini angalia ile mechi. Hawakuwa na ubora EF ile mechi. Ile kutokana na miili ya wachezaji wa Simba ilikuwa tayari walichokutana nacho kule ni kizito kwa Ahly. Ikawa tayari ime approach uchovu. Afu bado mwalimu akaenda na kikosi kile kile. Akazidi kwa sababu Kapombe alimaliza, alicheza mpaka studio akasema na ngapi zinatolewa. Shabalala, Chama alicheza, Kibu alicheza, Saido alicheza, timu yake ile Ngoma alicheza. Kwa hiyo wakazidi kuwatia ile naniliu. Sema mzuri.
Kwa mpaka sababu hiyo kukutana na mtani, kuna wakati ukiangalia matukio jinsi watu wanavyofanya unahisi kabisa kama hao walikuwa ni uchovu. Mfano kama Mohamed Hussein anachukuliwa na achana na nini kwanza na huyu nani uba mdogo nani alioingia Mzinze. Pacome ndio anaanza kumchukua Mohamed Shabana mchoto kipindi cha kwanza huko. Yaani akifanya tuanze tu hivi, anakubali twende. Yaani mwili unaona kabisa utaki. Kapombe lile goli la pili, goli la tatu lile la Aziz Ki. Pigwa pasi, Aziz Ki kampisha tu. Lakini kutokana na mwili ushakuwa tena uchovu, kufanya chochote, kaenda kaupisha mpira kapiga tobo na nyanda wake. Haya, goli la Nzengeli mara lile. Pasi imepigwa kwenye nafasi tu. Unajua kuna pasi kupigwa kwa mtu na kwenye nafasi. Pasi imepigwa kwenye nafasi, maana yake tufukuzane mara nyingi aliyekuwa nyuma na wa mbele. Kama uko fit wa mbele unabidi uwin ule mpira. Lakini wewe Nzengeli katoka nyuma, afu kapita kama kimbunga, kapress kule, ile ndio ukiangalia ni uchovu tu wa kimwili. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukawa nao wachezaji wako hao ambao eji imekwenda, lakini ukawalinda. Na kuwalinda kwenyewe nao wawe tayari kulindwa.
Walindaje
Mfano ushapiga game tafu mbili na Al Ahly tafu, si ndio? Umemaliza zile game tafu. Mechi na EF mfano, suko Benjamin Mkapa, pumzisha baadhi ya squad yako. Unajua kama mimi na game ngumu inayofuata kwa mbele. Pumzisha bana Chama, pumzika, Saido pumzika, ili kulinda ile nguvu yako ile. Ili mechi inayokuja sasa ya ushindani ambayo ni muhimu.
Robertinho anawajibishwa kutokana ukiangalia lakini rekodi zake kwa maana michezo 18 ya ligi kuu soka Tanzania bara ameshinda 15, miwili akitoka sare na akipoteza ule mchezo kwa mara ya kwanza. Tumeona Ulaya, wewe ni Liverpool, lakini tumeona Manchester United walipigwa 8, lakini hatukuona hivi vitu wachezaji labda wanahujumiwa. Lakini hapa kwetu imekuwa tofauti. Baada ya mechi ile tunaona watu wanashutumiwa wachezaji watano kwamba labda kulikuwa na mazingira fulani ya rushwa. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Cha kwanza hamna rushwa chochote. Sisi mimi ninachokwambia hamna rushwa. Hiyo inaitwa ni kuziba mapungufu yenu management. Yaani unajua kuna wakati kuna jambo likitokea unatakiwa mtu wanasema uwajibike. Sasa ili usiwajibike inabidi usakizie kitu kingine chochote ambacho ili kuwazuga watu. Ama mtaji kula mkate wala nini wala mtu ambaye alofungiwa. Hiyo ni zuga lei tu watu wanapewa. Mimi najuaga hii mikakati. Anapigiwa mwandishi mmoja bana, shika hiyo. Puliza kidogo maboya tano nyingi. Ama mtu achukua mkate pale. Ama hata goli la mkate pale. Watu wamezidiwa uwezo. Kuna wakati kubali kwamba mimi bana nilizidiwa, nimefungwa kwa uwezo basi. Ushafahamu mzuri?
Kwa ni quality tu.
Ni quality tumeamua. Nao wajipange, wana nafasi ya hii ni football. Nao wanao nafasi ya kufanyaje? Man U alifungwa 4, alifungwa 4 na Liverpool alifungwa 5, kafungwa 7. Ndani ya mwaka mmoja. Haya matokeo ninayokupa. Man U kayapata kwa Liverpool. Sio mfahamu vizuri, ndani ya mwaka huu mmoja. 4 Old Trafford akapigwa 5 Old Trafford. Akapigwa 4 Anfield, akaja akapigwa 7 Anfield. Au Man U ninayekwambia. Lakini hujasikia kweli hajamfukuza mwalimu. Watu wana program zao, watu wana mipango yao. Mpira ni project sasa hivi. Mpira uende uende. Ngoja nikupe mfano mmoja. Viongozi wa Simba Sports Club wanaweza wakaona kama labda wao ndo wako makini zaidi. Lakini wana misimu 7, makocha 8 ametimua. Makocha ngapi? 8. Na hao makocha 8 waliotimua wote wakiwatimua, CV zao wakitoka pale Simba wanapokwenda kwingine hawaendi timu za masiara, Sheikh. Hakuna timu za maana na wanafanikiwa. Mfano kama ule nani ule Kishingo 7 ule. Alitoka Simba jua alienda naniliu, alienda Rabat alichukua kombe la naniliu la ligi ya Morocco. Katoka Rabat huu sasa ni Saudi Arabia si wapi? Akarudi tena naniliu Wydad. Kaitoa Wydad nusu finali akaipeleka finali, kafungwa na Al Ahly. Ushafahamu vizuri? Kitu ambacho wakati yuko Simba kilikuwa kinashindikana. Na alionekana mwalimu ambaye ni mbovu. Na ndio mwalimu ambaye inaonekana kabisa Simba ukiangalia kabisa Simba ni timu ambayo inaonekana kabisa inacheza kama mwalimu anavyotaka. Lakini walimu wale walivyo wanapotoa ripoti wanapenda kile anachokitaka yeye, yeye ndio kifanye. Sasa kwa bahati mbaya viongozi hawapo katika fungu hilo. Kwa hiyo wakati mwingine wakiona mwalimu ana command vitu ambavyo vizito kwao, wao wanabidi kutafutia, unaita wanakupisha shoti. Imadi tu, yani inaitwa shoti ile, utakutana matokeo mabovu, imadi safari fanyaje kukuta. Nikamuuliza mtu swali moja leo. Ukiangalia mafanikio ya Yanga waliyopata, unaamini yameletwa na benchi la ufundi tu peke yake?
Hapana, na uongozi wao.
Management, kwa sababu Kocha ajileti mwenyewe. Management kubwa ndio inafanya selection. Inaangalia CV zake, ubora wake, alipotoka na wanafanyaje, wanamleta. Kwa hiyo sasa kwa nini katika misimu 7 makocha 8 wote wawe wabovu? Je, nyinyi management mna uimara? Nyinyi management mnafanya kazi ipasavyo? Nyinyi management kile ambacho kinachotakikana kinafanyika? Au kwa kuwa nyinyi ndio mmeshika mpini au mmeshika makali? Kwa hiyo likitokea jambo lote, sababu itakuwa wachezaji, sababu itakuwa benchi la ufundi. Si ndio? Je, nyinyi management wakati mnaanza 2018 plan zenu, mnataka kwa makini, nakumbuka maneno Mo, mkachukua ubingwa wa Afrika, si ndio? Sawa, kama mnaishia robo finali, lengo mfike nusu finali. Je, haya malengo yaliendana na nguvu ulikuwa mnawekeza au ni malengo ya mdomoni? Ushafahamu vizuri? Kuna wakati inaruhusiwa kuna niliu kunini kudhamiria kuwa na nia na jambo, lakini hiyo nia yake iendana na jitihada. Ndio maana huku kuja katika dini tunaambiwa, wanasema nini? Wanasema kuna neno moja wanasema innamal a'malu binniyat, yani kila mtu atalipwa na kutokana na kile ambacho achokinia. Lakini ukaambiwa tena manjitiada wajada, kila mwenye kujitahidi. Umefahamu vizuri msemo kwamba uwe na dhamira, nataka niwe kama Bakhresa, lakini sasa mambo yako ya ndani kweli, yani ujitahidi zako ziendane kweli kama utakuwa kama Bakhresa.
Jitihada, upambanaji.
Sio utakuwa kama Bakhresa alafu wewe ofisini watakiwa ingia saa 2 unaamka saa 4. Upo vizuri hapo eh? Sasa wewe una malengo labda kufika mbali Afrika, una malengo ya kufika nusu finali Afrika. Je, wewe mwenyewe kwanza kiongozi mkuu, kabla ya kumpa lawama huyu, machaguzi yako yalikuwa yana ubora? Machaguzi yako ni ya kweli ya kuhitaji nusu finali? Isiwe unaweka dhamira ili mali kuna vifungu, unajua kuna ile vifungu kuvikwepa, eh? Kwamba unamwajiri mtu alafu unamwekea vifungu ambavyo unajua hawezi kutoboa. Ili ndio maana kuna kufukuzwa na tumekubaliana. Unajua kusema kukubaliana maana yake hapo ama anayedai, au anayedaiwa. Unajua maana makubaliano? Yaani hapo ndio maana mpaka sasa hivi Simba hajawahi kupelekwa mahakamani na mchezaji hata mmoja wala kiongozi hata mmoja. Kwa sababu kuna vipengele wanakupa ambavyo wewe wakikuona ufai wanakwambia bwana yeye kutokana na hiki na hiki na hiki tumeona tushitishe, na yeye ukiangalia unaona kweli, kwa sababu utakupangia malengo yao na malengo yao umeshindwa kuwatimiza. Kwa hiyo huwezi kudai wala wao kukudai, mmemalizana hapo, shughuli imeisha. Ushakusikia Simba wamepelekwa mahakamani, wamepelekwa kasi. Sasa ina maana usije kumwajiri mtu kwa lengo kwamba umwekee vikwazo ili akishindwa umbane na vile vikwazo. Sawa, unampa mtu masharti haya haya na haya. Je, wewe sasa unataka hivyo vitu, unataka labda hayo malengo, una plani hiyo? Fundi, nataka gorofa kwangu. Sawa, fundi akamwambia gorofa, nataka gorofa ngapi? Gorofa mbili. Haya, una bei gani? Bwana mimi na milioni 200. Kuna milioni 200 ikatoa gorofa mbili. Bwana fundi, nataka gorofa kiasi gani? Bwana gorofa bwana hapa unavyoona yeye hapa bilioni moja point labda point five. Hii hapa fundi, nataka gorofa langu. Akishindwa ndio nataka kumpeleka mahakamani.
Umezungumza vizuri hapo Ricardo Momo. Labda mfano kwa hiyo tukisema uongozi wa Simba labda umefanikiwa kwa asilimia ngapi katika asilimia 100? Kama nikikupa fursa ya kuassess uongozi wa Simba kwa namna ambavyo wamefanya na malengo yao waliojiwekea.
Kwa ndani walifanikiwa. Walitawala vizuri tu soka la ndani. Lakini na sisi tukizungumza hapa ni kwa vision ya nje. Unajua kuna wakati unapokuwa una mpinzani wako, yaani una mshindani wako, kila wewe unavyokuwa una improve, unamfundisha. Sio, unaelewa? Yaani unapokuwa na Chama unamfundisha na mtu naye mawili, amchukue Chama au atafute zaidi ya Chama, au awe na yeye kama Chama. Unaelewa vizuri? Yaani aende na extra zaidi. Sasa wakati huo kumbuka wewe upo ushafika hapa top. Kuna mtu unamfundisha naye haja ulipo wewe. Sasa wewe unabaki pale au unasogea? Mawili. Na bora ubaki pale, wote mna ubora hivi. Kuliko mwezi anakuja wewe unafanyaje? Unaelewa vizuri? Simba malengo yao hasa ilikuwa ni kufika mbali Champions League. Si ndio? Ndio mafanikio hayo.
Kama hukufika hayo mafanikio maana yake umefeli kimalengo yako. Si ndio eh? Kwa hiyo sasa hivi wana struggle kuyafanikisha yale ambayo malengo yao waliyoweka. Lakini kwa bahati mbaya wamekuja wengine wamefika zaidi ya malengo ambayo wao walio plan. Kwa nini wamefika wale wengine? Kwa sababu walifunzwa na wao wenyewe. Walifunzwaje? Walifunzwa kwa mazuri na wakafunzwa kwa mabaya. Walijifunza hawa wenzetu wanakosea wapi na wakajifunza wenzetu walipatia wapi. Mwana wewe mtu shampa akili mbili hapo. Wapi ulipatia na wapi ulikosea. Matokeo yake ikawafanya wale wakajiimarika zaidi, wakafika mpaka finali msimu ulioisha. Mtu anasema wao Confederation, hata Simba ilikuwa malengo yao sio tu Champions League, walisema mashindano ya Afrika kufika nusu finali, mashindano ya Afrika kufika ndio kwa malengo ya Simba yote. Lakini ilishindikana kutokana kwamba kuna pahala wao wenyewe wakosea. Na wenzao ile pale pahala walipaona. Mfano hai wakati Yanga anachukua ubingwa msimu wa kwanza pap wa ligi umemaliza. Msimu unaofuata Yanga alisajili watano tu walisajili. Hawa watano ule msimu.
Akaongeza.
Bernard Morrison nakumbuka Lomalisa, nani mwingine alimuongeza? Lomalisa muda huyu si Shadow alikuja. Lomalisa alikuja ule striker ule Mzambia ule alitoka Kaizer Chiefs ule
Akatoka Mokoko kaja Mzara. Kambole.
Kambole, akaja Kisinda na Premier League boy nani ule hiyo nani huyu bana, huyu midfield huyu
Wana
alitoka Newcastle,
Bigirimana.
Bigirimana, yani kama watano hivi au sita hivi waliongeza ambao msimu uliisha. Na uliona yale zile signing zao zilifanikisha, wabakisha FA, wakabakisha ligi na wakafika finali CAF.
Cup.
Msimu huu wameacha watajua kama takriban wangapi? 6 7 mpaka na benchi la ufundi. Angalau ya kinywa waliotumia kwanza kukava benchi la ufundi na kukava zile nafasi ambazo walizo. Unajua kuna kukava nafasi na kuboresha zile nafasi.
Nafasi.
Leo hii kweli, leo hii nani anamkumbuka Kisinda pale Yanga?
Hakuna.
Leo hii utangaze tunamrudisha Morrison. Watu sababu watakuwa na mweu.
Maana wana max.
Ushafahamu vizuri eh? Sababu timu ishafanya ishasonga mbele, huwezi kurudi nyuma. Sasa ukiona timu mpaka inarudi nyuma, inaanza ya nyuma, maana yake timu imeshindwa kusonga mbele. Sasa hapo ni kocha.
Maana kumchukua Miquissone ni kurudi nyuma.
Shehe, ndio nikakupa mfano mmoja mzuri tu. Yanga sasa hivi ukiambia bana Bernard Morrison anatakiwa arudi, mashabiki sasa wakaanza kutukana pale.
Wakakutupa mawe.
Maana yake nini? Timu ishasonga mbele tayari. Timu sasa hivi ina Max Nzengeli. Tazama namba zake Max Nzengeli kuanzia assist mpaka magoli. Timu ina Pacome, timu ina Aziz Ki wa moto. Na sasa hivi namkumbuka Faisal. Umeona kaka? Hiyo ni kusonga mbele. Sasa ukiona timu yaani inajiona inajiita bora, afu bado akili zao zinakumbuka wa nyuma. Ukisikia bana anarudi Miquissone, acha Miquissone, yani mtu bado mpaka mashabiki anaamini kwamba Miquissone atakuwa kama yule yuko hapo, mnarudi yani hapo timu ina haisongi kusonga mbele.
Au anakuja Manzoki. Ndio.
Hii tutaka tusikie majina mapya. Yani yanatamba hapa mjini majina mapya Sheikh. Kwamba bwana fulani si mchezo.
Hatari.
Hiyo ndio maana kusonga mbele. Ndio maana ukiangalia, ndio ngambia ukiangalia management ya Yanga inasonga mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. Walirudi wao kwa Kisinda msimu ulioisha. Lakini mara nyingi mtaji ambaye alikupa kila kitu, alifanikiwa kwako, ni mara chache sana kurudi na kukupa kile kile. Sababu kwanza inakuwa taki akili mwenyewe haiko sawa. Unajua mpaka katoka kwako kaenda kwingine, maana yake nikasonga mbele. Ambaye tena kutana nyuma huko maana yake amelose.
Hata kimaisha mchezaji inawezekana alikoenda akapata malisho bora zaidi kwa akawa ameridhika.
Hata kimaisha, yani bora zaidi hapo tena huko unaona tena kuanzia gym ilivyo, kuanzia kambi ilivyo, mabasi, viwanja vinafanyaje? Vinamchanganya. Kwa hiyo kuna wakati ndio maana nikasema ukitazama sasa hapa tunaweza tukawa tunalaumu kiasi kwa Mungu, makocha makocha makocha. Kumbe tatizo lipo huku huku kwenye benchi la ufundi huku, sorry, kwenye management huku. Ndio nikasema hiyo management ukiangalia yenyewe iko proper, inafanya kazi kwa ubora.
Tukuulize wewe mtaalamu, tukuulize wewe Ricardo Momo.
Inajitoa.
Iko proper? Manake tumeona katika misimu hapo umesema misimu 7 makocha 8. Manake ni wastani wa kila msimu kuwa na makocha wapya. Kuna ule msimu ambao ametoka Zoran Maki, tunaona alitoka Pablo Franco Martini, kama makocha watatu hivi pamoja na Mgunda.
Haiko proper kwa sababu pia utakuja iko proper, angalia hata kwenye sajili zao toka hiyo miaka 7 nasema katika wachezaji 200 waliosajili labda mfano 100, basi wengine wafanikiwa 30 tu.
Eh?
Na tena hiyo hao wengi 30, sasa wengine wafanikiwa 20 tu katika 100.
Shida inakuwa wapi?
Sasa ushangae hivi, sasa ushangae kweli wewe katika 100 unapata 20 afu bado unajiita kiongozi.
Simba si walikuwa na scout? Na wana scout walimtangaza.
Scout atokea wapi bwana? Usitaki vitu vingine tuzungumze.
Scout si walimtangaza Momo, na ulimuona rasmi walimtangaza mzungu yule kutoka Uholanzi.
Una scout, rais wa heshima anasema nimewasajilia kipa. Nimewarudishia Miquissone. Wazungumza nini bwana? Yaani kifupi, unajua kuna mambo huwa yanafanywa ili kuwazubaisha nyinyi. Mimi ndugu yangu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mpira wa Kitanzania na ujua. Yaani kama ingekuwa ndo kazima kamera, ingekuwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Lakini wanasema yule scout ni
Kimakalio makalio.
alikuwa anaingiliwa kwenye majukumu, kwa maana alimtaka Pacome lakini uongozi.
Nisikilize. Nisikilize mimi ninachokwambia. Mpira wa Kitanzania mimi naujua. Kimakalio makalio. Sema nzuri eh? Yanga walichofanya wao wamehama system ya uongozi kutoka ya kizamani wamekuja kwenye usasa.
Na ukiangalia Yanga wanakoonekana wanafanikiwa, manake wanamsikiliza mtu mmoja, anatoa sei mtu mmoja.
Ndio maana system hiyo.
Kwa hiyo hata akikosea manake anatakiwa kulaumiwa mtu mmoja.
Hiyo ndio maana system hiyo.
Ndio.
Wenzetu bado wapo kwenye system ya kizamani.
Kwa maana Simba kunawezekana kukawa na upigaji kwa sababu Yanga kuna mtu mmoja ambaye anatoa hela.
Yani sisemi upigaji, nimekupa system ya kizamani. Iko hivi. Umeona pale alichonacho engineer pale anatamani kufanikiwa zaidi kuliko kufanikiwa, yani kuliko kupata yeye, kupata. Sio, umeelewa lugha yangu? Kuna sehemu ukiwepo, kuna sehemu ukiwepo unataka upate tu, sio hiyo sehemu ifanikiwe.
Yani legacy ile.
Afu na majukumu ukishapewa inabidi uache alama, sio wewe ufanikiwe. Yaani mafanikio yako upate kwenye ile alama unayoiacha. Ndio kimwangalia engineer. Si msifii. Yaani anafanya uweledi ule, lengo aache alama. Na faida yuko nao wale. Engineer anapokwenda kuzungumza na mchezaji hapigi simu, huo tofauti huo. Unajua kuna ile bwana unaenda kuongea labda na Pacome, bwana tunakuhitaji sisi kwa klabu yetu labda ya Simba hivi na hivi. Bwana mimi bwana nataka signing fee yangu dola 300,000. Sawa. Nataka mshahara wangu labda dola 30,000. Sawa. Alafu sasa kuna mwingine yeye anaona okay, haina shida. Hiyo 3,000 ataisema ile 300,000 na 30,000 ataisema, hii atakupa tu terms za kupata bana, hapa hapa haina shida fresh. Na ainue tena simu kupiga simu tena kubageni na mtu mwingine mwenyewe.
Anamaliza mwenyewe.
Yeye anachofanya yeye hapa ripoti tu bana, msimu huu tumetumia kiasi fulani katika usajili. Na ile hela inarudishwa, anajua kuna engo inarudishwa. Lakini kuna mwingine sasa sishange na Pacome huko. Mshahara kitu. Hiyo kwenye 300 hiyo. Kwa nini atakaipunguza at least? Bwana.
Anaweza akapiga 400 ili
Chukua basi hata 250, 250. Mimi bana, imagine yeye aiseme ile 300 ile. Apate sasa hiyo 50, na 50 afanyaje? Umefahamu vizuri eh?
mwingine anataja 400 kwanza na ile 100 alafu ana ile ana bargain tena.
Akiona ule mgumu sasa ndo anarudi huko bana, huyu mtu anataka 350 bana. Kwa tunafanyaje? Mshahara bana anataka dola 35,000. Kwa hiyo ipo razi mpoteze quality ili wewe upate. Yaani siwezi kufanya biashara ambayo mimi sitopata. Ushafahamu vizuri eh? Ndio ukisikia kushindwa huko. Kwa mtu akikuletea mtu bana, huyu vipi, huyu mzuri huyu. Hauwezi kuona kwa sababu hai biashara yako kwa muda ule. Kwamba na sawa nitasajili lakini ni biashara yangu pia. Ndani kusajili kwangu kuwa kuna biashara. Kama biashara inahusu mimi si hiyo deal sitaki tena. Alafu kwa bahati mbaya utaenda una nguvu sasa ya maamuzi.
Kwa unasema ngoja mimi nao nimepata wanne wazuri wa maana tu. Nitawaleta. Achana naye, nishamuona huyo. Huyo achana naye. Kwa sababu gani? Kumbe hakuna part ya maslahi kwa upande wako. Sasa kuna mawili. Unaweza kuwa kiongozi kwa ajili ya kunufaika wewe, afu unaweza kuwa kiongozi kwa ajili ya kunufaisha watu. Sasa kiongozi bora ni yule ambaye ananufaisha watu, Sheikh, huyo ndio kiongozi bora. Yule ambaye anaangalia furaha za watu, huyo ndio kiongozi bora. Sio unajiangalia wewe. Ndio maana nikasema ukitazama mafanikio ya Yanga na mafanikio na wengine, Yanga mafanikio yao yametengenezwa na uongozi wao. Ndio maana wanakaa hata kwenye chaguzi zao. Sheikh, kupoteza benchi la ufundi lote, kupoteza baadhi ya nyota ambao walikuwa muhimu timu yako, tegemezi, waliofikisha fainali kwa wakati mmoja, lakini still unarudi kuwa imara zaidi, si jambo dogo. Jamani, ni akili kubwa imetumika ya kiuongozi. Leo hii watu wamemsahau Mayele.
Manake na ukiangalia hapa katika miaka ya karibuni Yanga wameonekana wana uwezo wa kufanya maamuzi kwa baadhi ya viongozi, kwa maana kama hivyo unasema kuachilia nyota. Lakini sasa hivi inaonekana kuna kipindi alivyokuja kocha Robertinho alimweka Chama nje mpaka viongozi wanaambiwa
Na uliona vizuri eh? Akaambua Mayele mpaka mashabiki nao ndio nikasema mashabiki nao wanachangia, wakasema afate mfumo. Yaani mwalimu ndio afate mfumo wa Chama, sio Chama afate mfumo wa mwalimu. Simeelewa vizuri? Sasa timu ambayo inataka maendeleo fikiri huu mpira gani? Kumbuka Yanga haya mambo waliacha toka mwaka jana. Yanga ya mambo pia nayo walikuwa nayo nakumbuka. Waliacha mwaka jana haya mambo. Walipomkabidhi Nabi mikono, rungu bana, shika rungu hilo, tunataka sisi mafanikio. Hajafika finali. Azikie kwa mdengea na benchi acheze. Mechi ya maana za muhimu anakaa benchi. Mechi ya maana ya Azikia anatolewa. Na ndio kwa kipenzi cha rais kamchukua kwa hela. Lakini ifika pindi wamefanya kazi yao uongozi, iliyobaki sasa ni kazi ya management, ni benchi la ufundi. Wakamwachia benchi la ufundi ifanye kazi yake. Wamepata walichokipata, wamefika finali, wamechukua FA, wamechukua naniliu, wamechukua ligi. Lakini tena wewe uwe kiongozi, wewe uwe benchi la ufundi, wewe uwe kocha, Sheikh. Unajua kuna listi zingine zinapangwa mpaka wanasema hii listi sio mwalimu. Sio, unaelewa vizuri?
Kama ipi?
Ah, si unaona kabisa.
Tukumbushe bwana. Kama ipi yani ambayo unasema sio mwalimu?
Kwa mfano kama listi ya juzi ukiangalia.
Kwenye dabi hiyo. Pande gani?
Golini. Ile kibenchi la ufundi ile. Ah, hiyo sio benchi la ufundi.
Ile ya nani ile?
Ile ya kimaamuzi ile.
Bwana anze hiyo.
Bwana adake huu. Kwa nini? Benchi la ufundi ule kipa kuna mechi takriban tatu mmezikwepa. Hakudaka. Kama mko mna plani ya dake mechi na Yanga, basi itakiwa mechi na Yefu adake. Si ndio anzie? Itakiwa mechi ya mwisho na Al Ahly adake. Yaani mechi ya mwisho kule Misri, itakiwa adake pale Misri, akimaliza hapo aje na Yefu adake mpaka na Yanga na kwa tayari ana game tatu. Kwa nini kaanza na Yanga? Na wapinzani ni dabi. Ina maana ni maelezo. Bana, tusijaribu hapo. Si uko fiti kishapona yeye. Fresh fresh, lakini huyu ana game fitness, huyu mzoefu. Mweke goli.
Mchezaji mkubwa.
Mweke golini. Hata kama hiyo zamani unanunuliwa laba kubwa utakuwa nayo.
Bwana Maalim Zingizi, mimi nataka tumalize na eneo lako. Litakuwa lina sehemu mbili. Kwanza tumzungumzie swaiba wako Salum Abubakar Sure Boy. Msimu huu ameonekana kidogo kuto kupata nafasi. Lakini tumalize utata kama ulivyosema. Kwenye ligi kuu ya Tanzania watu wote kipimo kiliwekwa kwa maana quality kwenye kiungo au kiungo mshambuliaji Chama, ili tuamini mchezaji huyu ni ana quality, manake anashindanishwa na Chama. Tunaona sasa hivi Pacome Zouzoua amekuja, amefika ubora ule wa Chama na kumpita, kwa maana sasa hivi ndo tuweke kama ile mark kwamba huyu sasa ndo star wa ligi kuu, kwa maana kiungo mwenye quality kubwa kuliko wote.
Sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho kwa bahati mbaya kama tulivyokuwa wanadamu hatufanani, na ndio wachezaji mpira pia hawafanani katika ubora. Yaani kila mtu ana ubora wake. Chama ubora wake upo kwenye akili sana. Yaani hapo, yaani ubora wake Chama uko hapo. Huu ndio ubora wa Chama. Yaani akili yake iko speed, akili yake ipo kila kitu, iko strong, yani akili yake na kila kitu imeniliwa. Huo ndio ubora wa Chama. Alafu Pacome ukimwangalia, yaani yeye Mungu kamjalia licha kuwa bora, lakini ana kila kitu pia. Yaani kila kitu manake mpaka kwenye energy pia yuko vizuri. Tough, anagongana. Shamba mzuri, yani hajichagulii eneo. Ila ni mwiko kumvunjia heshima Chama kwa mchezaji ambaye amekuja mpaka sasa hivi Hajafika hata miezi 6. Tunasema tu kwamba ni mchezaji mzuri. Kuna kuwa mchezaji mzuri, kaonekana kwamba mchezaji mzuri. Lakini hauwezi kusema mbora kuliko Chama kwa sababu Chama kashatuonesha hapa. Si chini ya msimu mmoja. Misimu mingi Sheikh. Katuonesha hapa. Chama alishachukua ile Simba Sports tunavyoiona aliweka mgongoni hapa. Chama. Yafika pindi Simba hii ina kina Okwi, Simba ina kina Miquissone, lakini Chama yeye ndio anaonekana mwili wa timu. Sio, mnafahamu vizuri? Chama kashatufanyia manoma, maana nasema kafanya manoma katika mechi makubwa. Manoma hivi katufanyia katika mechi makubwa. Yaani mpaka mechi ikimalizika uzungumzie Simba, unaanza kumzungumzia Chama. Kwa hiyo kumvunjia heshima Chama sasa hizi ni jambo baya sana katika mpira. Chama atabaki kuwa legend wa NBC Premier League. Isipokuwa tunafarijika kuona wamekuja mafundi wapya. Unajua kuna wakati unaweza mkapata fundi tu mmoja. Afu na muda mnapata mafundi wengi. Ndio kama kina Pacome amekuja. Yaani kwamba amekuja Pacome kutusaidia sasa kutuimarisha macho yetu kuona utaalamu mwingi kwa watu wengi. Chama mzuri, lakini kusema kwamba Pacome kamzidi Chama, Chama hapana. Chama anabaki kuwa Chama, Chama ni mbora, Chama ni mzuri na atabaki kuwa legend kwa yale ambayo aliyofanya. Sasa naye Pacome sasa afanye zaidi ya itakiwa naye kaza misimu ambayo atakayebakia tuione na kile ambacho atachokifanya tukione. Mfano hai. Unaweza ngoma mfano mmoja mzuri tu. Kuna Ronaldinho, Lionel Messi. Ronaldinho alikuwa muhimili wa FC Barcelona. Hata akiumwa nini nini ndo muhimili. Lakini alipokuja Messi, Messi kafanya zaidi ya. Uko vizuri eh? Lakini ukiangalia talent ni mbili tofauti. Mbili tofauti. Lakini kuna wakati unafananisha sio kwa talent tena, kwa mambo ambayo mtu aliyofanya, numbers zile. Messi kafanya vitu vikubwa zaidi ya. Anaongoza kwa magoli Barcelona, anaongoza kwa makombe Barcelona. Maki Messi kapa Barcelona Champions League 3. Ronaldinho kapa moja tu. Messi kapa Super Cup 3. Ronaldinho hajakuwa hapa Super Cup. Umeona anakwenda hapo eh? Messi anaongoza kwa magoli, kwa assist, kwa kila kitu. Kwa hiyo kuna muda inakurahisishia kusema kwamba Messi mbora zaidi katika mfano kama leo hii Cristiano Ronaldo ni mchezaji bora duniani, lakini Ronaldo amfikie Mohamed Salah kwenye rekodi za Premier League. Unaona vizuri? Amfikie nani?
Sawa.
Kwenye rekodi za nini?
Za Premier League.
Lakini mweke Salah na Cristiano Ronaldo pale saizi sokoni. Utamchukua nani?
Ronaldo.
Ya, asante, nashukuru Mungu. Kwa hiyo ubora uko tofauti. Alafu kuna record, alafu kuna ubora. Ila Chama achana na hizi record kwanza. Yeye mwenyewe tu bora. Alafu marekodi yaliyotokea ni mazito. Uko vizuri eh? Chama ndo kaja sisi kutusaidia mashabiki. Unajua mashabiki zamani walikuwa wajuaga tu mpira kurudi nyuma, kuupanda, kuruka nao. Watu kujambisha. Chama ndo kaja kufundisha watu assist na kufunga. Chama. Yaani Chama ndo alianzisha mpira huu, ukisikia mtu ule midu assist bwana, huo Chama. Ndio alifundisha watu kwamba bwana mpira jamani sio tu twende mbele tutengeneze nafasi tufunge magoli. Chama. Kwa hiyo kashafanya vitu vingi katika nchi. Na hata hao kina Pacome wamekuja hapa kwa sababu ya Chama. Upo shehe?
Eh?
Hao kina Pacome wamekuja hapa kwa sababu ya Chama. Si mtu anamuona Chama. Kwa mtu ana wish.
Mwamba Lusaka.
Mtu ana wish na timu yangu niwe kama na Chama. Ndio ile sasa ile kuishi ile mtu ndio anahangaika, ndio unampata Pacome na wewe.
Hata Aziz Ki alisema anamuangalia pia.
Ndio. Yaani wote yani hao wote kuja hapa kwa sababu ya ule Chama. Kwa sababu nani sijua kama Yanga walimtamani sana Chama. Kila mwisho wa msimu Yanga lazima kuwe kuna tetesi za Chama kwenda Yanga. Maana ni kumtamani lakini yuko hawampati. Sasa kuto kumpata kwake ndio kunaangalia unakwenda extra sasa. Nani nimtafute mwingine nimlete? Na mimi at least nimfikie Chama au hata robo yake ya Chama. Ndio wanaenda kwa Aziz Ki, wajaribu, wanaenda kwa Pacome. Na unapata. Kwa pia tumshukuru nani? Huyo Chama tumshukuru kwa sababu katufanya leo hii watu nao wanahangaika kuleta mtu kama yeye. Kuleta mafundi nao sasa hivi watu watengeneze nafasi wafunge magoli wa assist. Shafa nzuri eh. Kwa hiyo Chama mimi kwangu mimi na respect, simvunjie heshima. Chama naisha kusema kwamba nikisema Triple C radhi za mpira ziwe juu yake.
Wanaoshwa boy tumalize hapo.
Unajua Yanga sasa hivi huwezi kumsema mtu mmoja. Yanga sasa hivi kuna kazi kwa wazawa. Na kazi yao, unajua kuna wakati mpira kwa hivi, ngoja nikufundishe. Kuna wakati mpira ulivyo, hii naichukua sana kwa Mzamiru hii. Mzamiru Yasin, sio kusema kwenye kipindi.
Unajua Mzamiru alikuwa namba 10 yule asili yake.
Asili yake.
Anatoka Mtibwa anakuja zake Simba pale. Alikuwa ni mtaalamu Mzamiru unajua, mtaalamu kushenzi yani, dambu dambu, anafunga magoli, ya dribbling, yani fundi.
Molo.
Simba alipoanza sasa kujitengeneza, sasa kujiimarisha, kuanza kuwa na kuleta quality wasanii za nje, ndipo alipoanza kuwa na wakati mgumu Mzamiru. Sababu alikuwa namba 10 type yake ile, akaja Niyonzima, akaja Chama kwenye Simba ile. Mzamiru akapoteza kabisa nafasi.
Na Mo Ibrahim alikuwepo hiyo.
Kupoteza nafasi Mzamiru alichofanya yeye ikabidi aende extra zaidi. Akatazama timu inakosa kitu gani? Timu inakosa power ile, energy ile. Kwamba hakuna kiungo ambaye mwenye asili ya upambanaji. Akajituni kidogo Sheikh. Akatoka kwenye udambu dambu, akarudi kwenye kiungo punda. Nakupa ndio mpira kwa hivyo. Kiungo nani?
Punda.
Kiungo punda. Kuli kiungo punda Sheikh akatoka kule jukwani akanavaa jezi. Sio unaelewa vizuri? Maki mwanzo kuna jezi avai. Akanavaa kwenye 18 naye anakaa pale. Kiungo punda hiyo. Akatoka kwenye kuvaa jezi, akaanza kuingia sabu kiungo punda. Katoka punda sasa hivi, asipo akikosekana tu. Shabiki, unaja mpanga Mzamiru. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu kuna kazi unatakiwa uangalie timu yako sasa. Position ipi ambayo sasa hivi ni rahisi kuicheza? Kwa Yanga ni namba 8. Sio unaelewa? Namba 8 ni position rahisi hivi kwa Yanga hivi kuipata. Kwa hawa wazawa namba 8. 6 kuna Khalid Aucho. Namba 8 ndio kuna mzao mwenzao pale. Na unajua ukimtazama Mudathiri, kipi ambacho mwalimu anachompa nafasi Mudathiri? Hiyo energy ninayokuambia. Sio ufundi. Ushakuwa na mafundi watatu kule juu, una Nzengeli, una Pacome, tena namba 8 ya fundi wa nini? Energy. Ndio maana Yanga ukisikia na press sasa hivi, tazama kila Yanga anapo press, nani anaanzisha? Mudathiri Yahya. Unifahamu vizuri?
Anafika maeneo mengi.
Sasa maana yake kwa ndugu zangu hawa, ili sasa hii position ipate pale nafasi uingie kwenye kikosi. Sasa natakiwa ubadilishe aina yako ya mchezo. Unaelewa vizuri? Ukibaki na aina hiyo hiyo, unakutana sana upinzani mkubwa kwa sababu kuna wenzio nao wapo kama wewe. Sasa zingine wao waweza kama Mungu akajalia bado wana power na kila kitu. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu uangalie, okay, hapo rais uko hapa, rais uko hapa. Sasa ni kujibadilisha sasa. Kutoka kwenye kiungo fundi mpaka kuwa kiungo punda. Umri unaruhusu.
Bwana, shukrani sana bwana. Hakuna rasta mjinga bwana. Bwana mtazamaji na mwana.